Ambaye amewaletea maendeleo tosha hapa Kamukunji.
Msalimie rais akiendelea na ukaguzi wa miradi hapa Kamukunji.
Majamaa, wow. Majamaa mko aje? Eh? Na wacheki. Mko area? Na mimi niko masaa. Sawa? Yaani hii ndio ile ilikuwa Kamukunji? Eh? Ah, nyinyi ni watu noma sana bwana. Hii kazi yote nyinyi ndio mmefanya? Nyinyi ndio mafundi wa hapa. Ndio mmenyorosha hii kazi. Mjipigie makofi, nyinyi ni noma sana. Sawa? Sasa sikizeni bwana. Si hapa kulikuwa na takataka mingi? Si ndio? Lakini si mnaona inabadilika sura? Mnaamini ile Singapore nilisema tutafika? Kwani mnafikiri Singapore imekaaje? Si ni namna hii tu? Yes. Hii Kenya yetu hii tutaibadilisha. Sawa sawa. Na mimi nataka mjue hivi. Si ndio? Nyinyi ndio mmetusaidia kufanya hii kazi. Wakati nilisimama katika huu uwanja, si ndio? Hapa ndio tulianzisha mambo ya Climate Works. Na niliwaambia siku hiyo ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu kufikia mwaka ujao tarehe 15 Januari hii dunia itakuwa imebadilika. Si mnaona sasa ni mwaka moja? Si bado tuko na mwaka moja ingine? Hii dunia itabadilika ama haitabadilika? Si imeanza kuonekana sura yake? Si vijana sasa wako na kiwanja ya kucheza boli? Si tuko na kiwanja ya basketball hapa? Si tuko na mali ya library hapa? Na mahali ya kufanya biashara? Ama mnasemaje? Sikizeni. Tuko na vijana 45,000 kama nyinyi wanafanya kazi katika hii Climate Works. 45,000. Nyinyi mnanielewa? Vijana wa hii Nairobi. Na mimi nawahakikishia hata tukimaliza hii kazi mwaka ujao, mimi naandisha ile Ngong River. Nyinyi mtarudi huko kufanya kazi. Mambo bado bwana. Hii Nairobi bado inataka kufanyiwa kazi miaka 15 20. Mpaka tubadilishe hii Nairobi ikae city ya kisasa. Mnanielewa? Jana nimetoa pesa ingine ya serikali bilioni 80 ya kubadilisha hii Nairobi. Hapa nyuma najua wakati tulisema ya kwamba tutafanya hii kazi, wengine wakatuambia sisi ni waongo, wakatuambia sisi haiwezekani, walituambia hiyo ni mzaha. Leo mnakiona hapa na mambo bado. Nyinyi mnanielewa? Mambo bado. Mwambie watulize boli. Ama namna gani? Mambo ni mosmos. Mambo ni mosmos. Si namna hiyo? One commitment I give to you. Hii Nairobi tutaibadilisha. Sasa hii Nairobi River hii imekuwa ni mto wa kubeba takataka na sewage. Lakini tumesema hii Nairobi tutabadilisha. Hapa tutajenga maduka. Hapa tutajenga mashule. Hapa tutajenga makao ya wananchi. Hapa tutajenga mahali ya kufanya biashara. Tutaibadilisha mambo ya sewage na takataka tutaondoa. Hapa itakuwa environment ya wananchi kuishi. Na wale watakaofanya kazi hiyo ya kubadilisha hapa ni nyinyi vijana. Vijana mko? Vijana mko? Unajua tuko na viongozi wengine wakiona vijana kama nyinyi wanaona kama ni goons. Wanaona kama ni watu wa kutumiwa, sijui bloggers. Wanaona hata kama nyinyi ni watu wa kupiga tu kura peke yake. Si nyinyi mko na nafasi yenu Kenya? Si mnataka kufanya kazi? Si mnataka kufanya biashara? Si mnataka kujiinua? Hapo ndio mimi na nyinyi tunakutana. Wale majamaa Wale majamaa ni watu wa kelele bila kazi. Sisi tunasema hapa ni kazi bila kelele. Ama hapa ni kazi bila, wale majamaa ni wa kelele bila. Bwana. Ama mnasemaje? Mnasema tuendelee? Tuendelee na kazi. Mkimaliza hii nipange ingine. Na hiyo mkimaliza nipange ingine. Mpaka Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Hebu nione wala wanasema tupangane namna hiyo. Si mnaona Gavana Ray hapa? Huyu Sakaja si yako hapa? Si Jalango yuko hapa? Huyu Jalango mnapanga namna gani? Mnasema tupangane namna hiyo? Kwa hivyo niko na Musalia Mudavadi hapa, mpigeni makofi huyu MM. Niko na mama wetu wa county, Mama Bastaris, mpigeni makofi. Niko na PS wangu bwana Hinga ambaye anasimamia hii kazi. Niko na mama wetu Mama Wanjiru, mpigeni makofi. Bishop wetu. Niko na Karen Nyamu hapo. Niko na MCS wetu hapo, wapigie makofi. Niko na waziri wangu Alice ambaye anasimamia hii kazi, mpigeni makofi. Niko na governor wetu bwana Sakaja. Niko na huyu commissioner. Niko na bwana Omolo ambaye ni PS wetu, MCA. Si governor atusalimie.
Haya, ni aje? Wapi mbwekse ya rais bana? Mbwekse ya rais. Your Excellency, ndio hiyo. Mnaambia rais aje? Mnamwambia aje? Your Excellency, you have another 45,000 young people ambao kila siku wanajua watapata chakula, wanajua wako na kazi because of this river program. Thank you so much. Na hao ambao wameandikwa wanashirikiana na wale wetu wengine ambao wako kwa hii kazi. Tunaambia rais asante, si ni kweli? Na sisi tutafanya kazi pamoja. We know what we are doing is the right thing for our country, is the right thing for Nairobi and the right thing for the future of this city. Tuendelee kushirikiana na mdosi ama tutengane? Tushirikiane? Tuendelee ama tusiendelee? So rais wetu tunamwambia aje?